أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يا من دلع لسان الصباح بنطق تبرج وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلج وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرج والشعشع ضياء الشمس بنور تأجج. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوة الإيمان, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika mwendelezo wa mada yetu inahusiana ya kwamba kaifa sarat shi'atu firqatan najia, tukasema ya kwamba hakuna shaka ya kuwa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam, madhhabu ya Shia ndiyo madhhabu sahihi. Tukaangalia baadhi ya fikra za watu, baadhi ya watu ambao waliokuwa wakisambaza fikra potofu na wakizieneza kwa watu ya kuwa Ushia umeanzishwa na Abdullahi ibn Saba. Tukasema ya kwamba tukiamini Ushia umeanzishwa na Abdullahi ibn Saba, tutakuwa tunakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akiwaita baadhi ya masahaba akiwaambia kuwa wao ni Shi'atu Ali ibn Abi Talib, kwamba wao ni wafasi wa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hiyo Ushia haujaanzishwa na Abdullah ibn Saba. Tukisema kwamba umeanzishwa na Abdullah ibn Saba, tutakuwa tunakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaangalia tukakuta kwamba Ushia haujaanzishwa na Abdullah ibn Saba, bali alianzisha Ushia na kuwaita masahaba kuwa wao ni mashia wa Ali, alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na tukatizama wanazuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa wanamzungumzia vipi Abdullah ibn Saba. Tukamwangalia Sheikh Taha Hussein katika kitabu chake Al-Fitnatul Kubra, anasema kwamba qadhiya ya Abdullah ibn Saba, anasema fatilka shakhsiyatun khurafiyatun la wujuda laha, ni kiumbe ambacho hakipo katika sura ya ardhi, hakipo katika sura ya dunia. Hatuna katika ulimwengu mtu ambaye anaitwa Abdullahi ibn Saba. Tukasoma katika vitabu tukakuta kwamba mwanazuoni mmoja ambaye amenukuu kisa hicho cha Abdullah ibn Saba kuwa ni mwanzishi na ndiye ambaye alianzisha madhehebu ya Shia, tukakuta kwamba ni Sheikh At-Tabari katika kitabu chake cha Tarikh anasema kwamba akinukuu hadithi kutoka kwa Saif bin Umar At-Tamimi kwamba Ushia umeanzishwa na Abdullah ibn Saba. Tukaangalia kwamba katika ilmu alhadith, ulamau rijal, ulamau ilmu alhadith wamekubaliana ya kwamba Saif bin Umar sio mtu mkweli na ametuhumiwa kwamba yeye ni zindiq. Kwa hiyo hadithi anayoipokea na habari ambayo inayotoka kwa Saif bin Umar At-Tamimi sio habari sahihi, ni habari dhaifu. Ikathibiti ya kwamba Ushia, madhhabu ya Shia haijaanzishwa na Abdullah ibn Saba, bali imeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zama zake, na alikuwa akiwaita baadhi ya masahaba kukuwa wenyewe ni Shi'atu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Tukaangalia hadithi ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallama inayotuambia kuwa umma wake utagawanyika baada yake makundi 73. Firqatun minha fil janna, kundi moja katika hayo makundi 73 ndilo ambalo litakaloweza kuingia ndani ya pepo. Makundi 72 yote ni motoni. Tukajiuliza, hivi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kundi ambalo alilolitaja kuwa ni firqatun fil janna, ni kundi ambalo litakaloingia ndani ya pepo, je, Mtume alilitaja katika hadithi zake au hakulitaja? Mtume amekufa bila kulitaja, au amekufa Mtume hali ya kuwa anatuambia ya kwamba umma wake utagawanyika makundi 73 isipokuwa kundi moja ndilo litalokuwa ni kundi la peponi? Tunasema ya kwamba tukisema ya kuwa Mtume hakulitaja hilo firqatun fil janna, hilo kundi la peponi, ikiwa ya kwamba Mtume hakulitaja, basi Mtume atakuwa anaridhia umma wake uingie motoni. Tukaona kwamba annabiyul ma'sum, Mtume alikuwa ni muballigh, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bashiran wa nadhira. Hawezi Mtume akafa bila kulieleza ile kundi la peponi, hawezi. Pia kwa mujibu wa hadithi tuliyoweza kuisoma, Mtume haridhii na wala hakubaliani kuwepo na ikhtilaf katika umma wake. Ndiyo maana Mtume akasema makundi 72 yote ni motoni isipokuwa kundi moja, ndilo kundi ambalo Mtume analolifahamu tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya mufassirini wakasema kwamba firqatun fil janna, hilo kundi ambalo litakaloingia peponi ni almu'minuna khalisan bil imani, ni wale waumini ambao walioweza kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na walioweza kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa imani ya kisawasawa. Tukasema ya kwamba ikiwa ya kwamba tukifasiri kwamba firqatun fil janna, hili kundi ambalo ni kundi la peponi na makundi 72 yote ni motoni, tukisema hili kundi la peponi ni watu ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, waliokuwa na imani thabiti, tafsiri hii itakuwa haina maana. Kwa nini? Kwa sababu Mashia na wenyewe watadai ya kwamba pia tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, na Masuni pia na wao wanasema kwamba ni sisi, Ansari pia na wao wanasema kwamba ni sisi, Ibadhi na wenyewe wanasema kuwa ni sisi, Mabohora na wenyewe wanasema ni sisi, Zaidia wanasema ni sisi. Na hali ya kuwa yote haya ni makundi, na Mtume amelitaja kundi moja ndilo litalokuwa ni kundi la peponi. Kwa hiyo hili firqatun najia sio waumini ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wakawa na imani thabiti. Tukifasiri kwa maana hiyo, makundi yote yanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makundi yote yanamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukasema, tukaja na dalili zinazothibitisha ya kwamba Mtume aliposema baada yake umma wake utagawanyika makundi 73, isipokuwa kundi moja ndilo ambalo litaloweza kuwa ni sahihi, isipokuwa ni kundi moja ndilo litaloingia peponi. Tukasema kundi hilo ni Shia. Kundi hilo ni kundi ambalo lamfata Imamu Ali alayhi salam. Tukatoa dalili ya kwanza.
Tukasema dalili ya kwanza inayothibitisha ya kwamba firqatun fil janna, hilo kundi ambalo litalokuwa ni kundi la peponi, dalili inayothibitisha ni kwamba li anna Allaha qad radiya a'immatahum ahli albayt alayhim assalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia viongozi ambao wanaokuwa katika madhehebu ya Shia. Viongozi wa Ahlul Bait alayhim salam ndio viongozi ambao wanaokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio viongozi ambao wanaokubalika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu ambaye atakayewafuata viongozi ambao walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa katika firqatun najia, atakuwa katika lile kundi ambalo Mtume aliliweza kulitaja kuwa ni kundi la peponi. Ni viongozi gani ambao Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaridhia? Tukaona ya kwamba ni Imamu Ali alayhi salam, ni kiongozi ambaye aliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu atakayemfuata Ali ibn Abi Talib basi atambue amemfuata kiongozi ambaye anayekubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayekubalika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata ukiangalia Mtume anathibitisha kwamba Ali ibn Abi Talib ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amemridhia, ni kiongozi, ni mtu ambaye anastahiki kuwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume yafikia wakati anasema, laula ana wa Aliyun, lau kama sio mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kama sio kuwepo kwa Ali ibn Abi Talib, ma ubida Allahu, Mwenyezi Mungu asingeweza kuabudiwa na kufahamika. Mtume amefanya juhudi kubwa katika kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu akafahamika. Baada ya Mtume, Ali ibn Abi Talib sallallahu wasalamuhu alayhi akashika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelezea sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo ambalo tayari Mwenyezi Mungu amelipitisha ya kwamba, na Mtume Muhammad athibitisha, laula ana wa Aliyun, lau kama sio mimi Mtume na Ali ibn Abi Talib, ma ubida Allahu, Mwenyezi Mungu asingeweza kuabudiwa. Walaula ana wa Aliyun, lau kama sio mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Imamu Ali alayhi salam, ma kana thawabu wala iqab, pasingokuwepo thawabu wala adhabu. Ndio maana Mtume anasema yu'adhabu al-insanu bihujjatayn, mwanadamu anaadhibiwa kwa vitu viwili, alhujjatun albatini walhujjatun aldhahiri. Mwanadamu anaadhibiwa kwa hujja mbili, hujjatun albatini, hujja ya ndani ambayo ni akili, na hujjatun aldhahiri ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baada ya Mtume ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Mwenyezi Mungu atamwadhibu mwanadamu kupitia akili yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu mwanadamu kupitia Mtume. Ukienda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Baada ya Mtume, anayechukua nafasi ya Mtume ni Imamu Ali alayhi salam. Na kwa mtu ambaye mwenye kwenda kinyume na maamrisho ya Ali ibn Abi Talib kama kiongozi ambaye aliyechukua nafasi ya Mtume Muhammad katika kuendeleza Uislamu, ukienda kinyume na maamrisho yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu. Kwa Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwadhibu mwanadamu bihujjatain, kwa hoja mbili, alhujjatu albatini walhujjatu aldhahiri. Katika alhujjatu dhahiri, hiyo hoja ya nje, anaingia mtume na wale viongozi ambao walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo Imamu Ali alayhi salam, akiwemo Imamu al-Hasan, akiwemo Imamu al-Hussein alayhi salam, na viongozi wengine waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo Sheikh An-Nabai al-Araki anatuambia ya kwamba dalili ya kwanza inayothibitisha kuwa Shia ni madhhab au ni firqatun najia, ndiyo madhhabu sahihi, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alikwisha wachagua viongozi rasmi watakaoweza kukaimu nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Muislamu ambaye atakayekwenda kinyume na viongozi hawa, basi atambue lazima atakuwa haiko sawa, atakuwa yuko kimakosa. Na tumeona kwamba Mwenyezi Mungu anamwadhibu mwanadamu bihujjataini, kwa hoja mbili. Hujjatu albatini, Mwenyezi Mungu anamwadhibu mwanadamu kupitia akili, wa hujjatu aldhahiri, na kupitia hoja ya nje. Hapa katika hujjatu dhahiri anaingia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anaingia Imamu Ali alayhi salam kuwa yeye ndiye badala ya Mtume Muhammad baada ya kuondoka. Hata ukiangalia wanazuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa, akiwemo Imamu Shafi'i, anakubaliana ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia viongozi wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salam, Shia. Imamu Shafi'i yafikia wakati anasema, la in kana dhambi hubbi ali Muhammad, ikiwa ya kwamba kumpenda mimi Ali ibn Abi Talib na kumridhia Ali kama kiongozi wangu, kama kiongozi ambaye aliyeweza kuteuliwa na Mtume Muhammad kupitia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in kana dhambi hubbi ali Muhammad, ikiwa ya kwamba kumpenda Imamu Ali alayhi salam watu wataniambia kwamba mimi nimefanya dhambi, kumpenda mimi Imamu al-Hasan kuwa ni makosa, kumpenda mimi Imamu al-Hussein alayhi salam kuwa ni dhambi, fadhalika dhambu lastu anhu atubu, dhambi ya namna hiyo sitoweza kukaa chini na kuanza kusema astaghfirullah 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 wa atubu ilayhi, kwamba naomba msamaha Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kumpenda mtu kama Ali ibn Abi Talib. Kama sitoweza, kwa sababu Ali ibn Abi Talib wanazuoni wote waeleza kuwa ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amemridhia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amemridhia. Kwa hiyo hakuna budi kila Muislamu kuwafata hawa viongozi ambao walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dalili hii ya kwanza inatutosha kuwa ashiatun hum firqatun najia, kuwa Shia ndiyo madhhabu pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitambua na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliipitisha na ameridhia, na ndiyo firqatun najia, ndicho kikundi ambacho Mtume Muhammad alichokieleza kwamba umma wangu baada yangu mimi yatakuja makundi 73, kulluhum finnar, makundi yote 72 ni motoni, illa wahidatun, isipokuwa kundi moja ndilo ambalo litakaloweza kuwa ni kundi la peponi. Na tukasema kwamba dalili ya kwanza inayothibitisha ya kwamba mashia ni watu wa peponi, kwa sababu mashia wanawafata viongozi ambao wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya maneno ya Imam Shafi, kwa kumalizia tuingie dalili ya pili, anauelezea umma ya kwamba faza kalbu bihubbi ashabi kahfi, ikiwa kama mbwa asiyokuwa na akili Mwenye kuendeshwa na shahwa, asiyokuwa na akili, mbwa, amefaulu na kutajwa ndani ya Qur'an kwa kuwapenda wale watu wa pangoni. Fakaifa ashqa bihubbi ahli nabi, vipi nionekana mimi Imamu Shafi'i kuwa ni mtu muovu na sio mtu wa maana, na kuonekana kwamba mimi nimepotea, siko sawa, kwa kumpenda mtu kama Ali, kwa kumpenda mtu kama Hassan, kwa kumpenda mtu kama Fatima, kwa kumpenda mtu kama Hussein. Fakaifa ashqa, vipi mimi nionekana nipo kimakosa? Vipi mimi nionekana ni mtu muovu kwa kumpenda mtu kama Ali ibn Abi Talib, imamu ambaye aliyeweza kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi ambaye ndiyo chaguo la Waislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faza kalbu bihubbi ashabi kahf, mbwa amefaulu kwa kuwapenda watu wa pangoni. Fakaifa ashqa bihubbi ahli nabi, vipi nionekana mimi Imamu Shafi'i ni mtu ambaye siko sawa, ni mtu ambaye nimepotea, ni mtu ambaye nipo katika ujahilia, ni mtu ambaye sio mtu wa thamani, ni mtu ambaye inaonekana katika jamii nimepotea, kwa kumpenda mtu kama Ali, kwa kumpenda mtu kama Fatima, kwa kumpenda mtu kama Hassan Hussein, ambao ni katika watu ambao walioridhiwa. Tena istosh, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitilia mkazo akisema, adibu auladakum ala thalathin khisal. Na hii hadithi ni maarufu katika vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa, hadithi hii imejaa. Mtume akisema, adibu auladakum ala thalathin khisal, wafundisheni watoto zenu mambo matatu. Jambo la kwanza, hubu nabiyikum, washibisheni watoto zenu mapenzi ya mtume wao, wamjue mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, wawe na mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubu nabiyikum, wajazeni mapenzi watoto zenu mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume aeleza, na wanazuoni wote wameandika hadithi hii na wamekubaliana, wala haina shaka. Adibu auladakum ala thalathin khisal, waleeni watoto zenu kwa mambo matatu, juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume aeleza kwanza mtume wenu, wafundisheni namna ya kumpenda mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili, Mtume anaeleza wa hubbu ahli baitihi, na waleeni watoto zenu kwa juu ya kuwapenda watu wa nyumbani kwake, wakina Ali ibn Abi Talib, wakina Hassan, wakina Hussein, wakina Fatima. Ni kwa nini Mtume asiwataji wengine? Hii ni dalili ya kwamba viongozi wa Ahlul Bait alayhi salam ni viongozi ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia, ni viongozi ambao Mwenyezi Mungu amewapitisha. Ndiyo maana Imamu Ali alayhi salam tukasema ya kwamba akiwa anahusia, akihusia umma wa Kiislamu, akiwaambia umma huu usiteteleki, kifo cha mtume kisiwe ni sababu ya watu kuwa na makundi mengi, wala msipate tabu katika Uislamu wenu. Undhuru ahla baiti nabiyikum, watizameni watu wa familia ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watizameni watu kama hao. Ndio viongozi ambao waliuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio viongozi ambao wanaokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Imamu Ali alayhi salam anawaambia umma wa Kiislamu usihangaike, Mtume tayari alikushapanga kila kitu. Mtume hawezi akafariki bila kulitaja firqatun najia, kundi ambalo ni la peponi. Mtume hawezi kufariki bila kulitaja kundi hilo. Mtume angelikuwa anachangia umma wake kuingia motoni. Mtume tayari alikushaacha utaratibu katika umma wake. Imamu Ali alayhi salam anakuja kukazia na kuwashtua watu kwamba Mtume alikwisha sema Baada yake yatakuja makundi 73, isipokuwa kundi moja ndilo ambalo litalokuwa ni kundi la peponi. Imamu Ali alayhi salam analibainisha kundi hilo, anasema msipate tabu, undhuru ahla baiti nabiyikum. Kundi hilo ni kuwafata watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema wattabau atharahum, msiwaachi watu hao, ndio waliokuwa nao waliohifadhi Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wattabau atharahum, nafateni athari zao. Huku akisema falan yukhrijukum min huda ahlul baiti, watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kama viongozi walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi kukutoeni katika uongofu, hawawezi kukutoeni katika njia ambayo aliyoweza kuwapitisheni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wenyewe wamekuja kuendeleza ile njia ambayo Mtume Muhammad aliyekuwa akiwapitisha, njia ambayo Mtume Muhammad aliyeweza kuiacha mpite. Hawa viongozi wanakuja kuwapitisheni ile njia ambayo Mtume aliyekuwa akiwapitisha kwayo. Walan yu'idukum fi rada, na hawawezi kukurudisheni katika ujahilia, katika njia isiyokuwa njia sahihi. Kwa hiyo dalili ya kwanza inayothibitisha kuwa Shia ni katika kundi ambalo Mtume aliloweza kulitaja katika hadithi yake kuwa ni firqatun fil janna, ndilo lile kundi ambalo litakaloweza kuingia peponi, na Shia ndiyo dhehebu sahihi kuliko, au tunaweza tukasema kwamba Shia ndilo dhehebu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia. Shia ndilo dhehebu ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam analolikubali. Dalili ya pili inayothibitisha kwamba Shia ndilo kundi ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameliita kwamba ni firqatun fil janna, ni katika wale watu ambao watakaoingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii dalili tunainyambua katika vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa. Ash-Sheikh An-Nabai Al-Araki anaeleza dalili hii, anasema waqad dhakara akabiru ulamai sunna, dalili hii wameeleza wanazuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa ala anna Shia, kwamba mashia, kwamba dhehebu la kishia humul firqatun najia, kuwa ndiyo kundi sahihi, kuwa ndiyo dhehebu sahihi, kuwa ndiyo dhehebu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilolikubali, kuwa ndiyo dhehebu ambalo Mtume tayari alikusha liridhia. Tukinukuu maneno ya Al-Allamatu Suyuti, anasema Al-Allamatu Suyuti anasema akhraja Ibn Asakir, Ibn Asakir amepokea na kusema an Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu. Jabir wa huwa min kibari sahabati, ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, na hakuna mtu yeyote anayeweza kutilia shaka habari itakayoweza kupokelewa na Jabir bin Abdullah. Anasema nini Jabir? Qala, Jabir anasema kunna inda nabii, tulikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tizama, na hapa utajua ya kwamba Shia ndiyo firqatun fil janna, ni kundi ambalo litakaloweza kuingia peponi, na wala sio kundi ambalo watu wanasema kwamba mashia ni makafiri. Hapana, mashia sio makafiri. Mashia ni Waislamu safi, na ushia ni kundi ambalo Mtume ameridhia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jabir Anasema kunna inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa aqbala Ali, ghafla akaja Imamu Ali alayhi salam, ghafla akatokea Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akasema kuambia masahaba, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa ambaye mwenye kumiliki nafsi yangu, inna hadha, akiashiria kwa Ali ibn Abi Talib, hakika huyo ambaye anayekuja, yani Ali ibn Abi Talib, wa shi'atahu, na watakayemfuata huyo Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, lahumul faizuna yawm alqiyama, hakika watu hawa ni watu wa peponi siku ya Kiyama. Tunashindwaje kusema kwamba mashia ni watu wa peponi? Tunashindwaje kusema ya kwamba ushia ndiyo dhehebu sahihi, hali ya kuwa Mtume athibitisha? Jabir anatuelezea ya kwamba walikuwa mbele ya Mtume, ghafla akatokea Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Faqala an-nabiy, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa ambaye aliyomiliki nafsi yangu, ninaapa kwa ambaye mwenye kumiliki hii nafsi yangu, inna hadha wa shi'atahu lahumul faizun, hakika Ali ibn Abi Talib. Tena Mtume akatumia inna hadha, akatumia neno hadha, dhamiri hadha, ismu ishara hadha. Katika ilmu albalagha hadha yadullu ala ta'dhim, ni lafdhi ambalo linajulisha utukufu. Kwa Imamu Ali alayhi salam, wakati anapotokea mbele ya Mtume, Mtume akasema inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawmul qiyama, yawmal qiyama, kwamba huyo ambaye anayekuja na watakayemfuata Ali ibn Abi Talib hakika ndiyo watu ambao ni katika wale firqatun fil janna, ni katika wale katika kundi ambalo Mtume aliloweza kulieleza kuwa ni kundi la peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuja kueleza dalili ya tatu inayothibitisha ya kwamba Ushia ndiyo dhehebu pekee ambalo liko sahihi na limetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaeleza dalili ya tatu ambayo yathibitisha kwamba ashiatu humul firqatu najia, kwamba Ushia ndiyo dhehebu sahihi kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.